Unajua mchezo wa leo Azam FC alikuwa na nafasi ya kuchagua, yani matokeo yake alikuwa anampa nafasi ya kuchagua aidha kukutana na Simba au Yanga katika hatua ya nusu fainali, lakini ameshinda, na tulipata nafasi ya kuzungumza na Thabiti Zakaria ambao ushindi wa magoli 5-1 dhidi ya Yoso Boys umeifanya waongoze kundi, hivyo wanaenda kucheza na Yanga SC katika hatua ya nusu fainali. Lakini vipi, ulikuwa ni mpango wao kushinda ili kumkopa Simba au ni wameona Yanga ndio timu ambayo wanaweza kupata matokeo au ikawa njia yao rahisi kuelekea hatua ya fainali?
Sisi tuko na chaguo moja tu. Sisi tumekuja kwenye mashindano kushinda mechi zetu. Na tuliingia kwenye mchezo huu pia tukitaka ushindi. Tumeupata alhamdulillah. Anayekuja mbele sio kazi yetu. Sisi ni kukutana naye tu. Hata kama ingekuwa baada ya kushinda mchezo huu tungekutana na timu ya daraja la 4, tungeshinda tu. Hata kama kusema kwamba mchezo huu mkishinda mtakutana na timu ya daraja la 4, mkifungwa mtakutana na timu, yani kuna mtu wa kumkwepa. Sisi tungeshinda tu mchezo wetu bila kujali tutakutana na nani huko mbele. Kwa sababu ndio spirit of the game, lengo letu, tunaheshimu mashindano, tunaheshimu mashabiki ambao wanapoteza muda kuangalia mashindano haya, walioandaa mashindano na Mapinduzi kwa ujumla.
Ndio. Mabingwa wa kihistoria kwa maana Azam wanakutana na bingwa mtetezi. Ngoma itakuwaje hapo?
Ya, itakuwa mechi nzuri sana, mechi nzuri yenye kiwango cha kuamua ubingwa. Maana yake hadi wakati huo hii itakuwa mechi ya fainali iliyotangulia. Hadi siku ya mechi itakuwa ni mechi ya fainali iliyotangulia, kwa sababu hadi sasa hazijakutana timu zenye kaliba hiyo kwenye mashindano ya mwaka huu. Mechi zimekuwa nzuri nyingi, lakini timu za kaliba hiyo, za kiwango hicho, yani timu za nyota 5 ndio zitakuwa zinakutana kwa mara ya kwanza hadi sasa. Nadhani mashindano sasa ndio yanachangamka, na bila shaka itakuwa mchezo mzuri sana.
Ndio. Katika wachezaji ambao mnatumia mmeweza kushinda michezo yote. Mnaenda kukutana na Young Africans mkiwa mnakosa baadhi ya wachezaji wenu nyota. Labda kuna athari yoyote kwa sababu umesema mnaenda kucheza mchezo wa nyota 5?
Ya, sisi wachezaji wetu ni nyota wote, hakuna mchezaji kwenye timu yetu ambaye sio nyota. Kwa hiyo kama tutakosa wachezaji nyota na nyota wengine wataingia watacheza. Ndo maisha ya timu ya mpira. Timu ya mpira ni mara chache sana kuingia kwenye mchezo alafu kikosi kizima kikawa chote kipo. Hasa kwenye kipindi kama hiki ambacho mnakwenda mnacheza mechi mbili, mnacheza mechi leo, mnapumzika siku moja, mnacheza siku ya pili, lazima kutakuwa na hivyo knocks na nini na nini, kawaida. Mwalimu anajua ataandaa timu yake vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaikabili mechi kama ambavyo itakuwa.
Ndio. Idris Mbombo mpaka sasa hivi ana goli 2. Maanake katika mashindano haya anafungana labda na mtu kama Makambo. Ndio gari limewaka, maanake katika mchezo wa leo amepewa man of the match.
Na Makamba amesha kuwa man of the match kabla?
Hapana.
Okay, nadhani najieleza kwa sababu kuwa man of the match inahitaji mambo mengi zaidi ya kufunga. Kuna vitu vingi unafanya uwanjani. Nadhani leo umeona ametengeneza penalti moja, hiyo penalti akafunga, amefunga goli lingine na amesababisha goli la tatu, goli lingine ambalo walijifunga wale Yoso Boys. Ile ni cross ya Mbombo. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye mpira vinavyoamua hiyo kitu. Nadhani wataalamu wanajua zaidi, lakini kimsingi ni kwamba Mbombo anachokifanya ndio kile ambacho anakijua. Amesha prove hiyo sehemu nyingine nyingi sana. Kuna wakati anapitia kipindi kigumu, inawezekana hii ikamjengea confidence na labda akarudi Mbombo yule ambaye alitushawishi tukamsajili.
Ndio, unawaambia nini mashabiki wa Azam wa huku Zanzibar pamoja na kote Tanzania ambao wanaiamini na wanaitazama Azam?
Ya tusubiri fainali, fainali ya kiwango kikubwa sana. Wachezaji wetu wanaitaka fainali, mwalimu, I mean nusu fainali, mwalimu anaitaka nusu fainali, na wao bila shaka mashabiki wanaitaka sana nusu fainali. Itakuwa mechi nzuri sana ambayo hawatojuta kuitazama.